Gangana, alete maswali yako bwana.
Ndio. Okay, sawa sawa. Sheikh Mohamed Said, kila Julai 25 taifa hili lina adhimisha kama siku ya mashujaa wa Tanzania ama enzi hizo wa Tanganyika ambao wamejitolea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba taifa linatoka kwenye makucha ya koloni, lakini katika kupata maendeleo yenyewe lenyewe kabisa. Una lipi la kusema kwa mtazamo wako?
Labda nikuulize wewe, huwa nauliza mimi nataka nikurudishie swali vile vile. Hao unawaita mashujaa, wewe unawajua mashujaa waliopigania uhuru wa Tanzania, wa Tanganyika, unawajua?
Tunafahamu baadhi yao ambao wamehakikisha kwamba taifa hili limetoka kwenye makucha hayo ya wakoloni.
Haya, umeona historia hii ikisomeshwa shule yoyote ama chuo kikuu chochote? Historia kweli ya uhuru wa Tanganyika ikisomeshwa?
Kwa kiasi fulani kumekuwa na changamoto hiyo.
Nikuuliza, unamjua mwenye kadi namba 1 ya tano nani? Unamjua jina lake?
Kadi namba 1 ya tano.
Yeah. Ah, jibu bwana, acha kucheka, jibu bwana, nimekuuliza swali bwana.
Najua
Nitajie kadi namba 1 ya tano nani?
kulikuwa na utaratibu ule wa kupeana kadi baada ya
Kadi namba 1 ya chama cha tano nani? Kadi yake namba 1 chama cha tano, wanaunda chama cha kuikomboa Tanganyika kutoka kwa makucha ukoloni. Kadi namba 1 ya nani?
kadi za mwanzo kabisa alikuwepo mzee Ali Saksi,
Kadi namba 1, kadi namba 1 nani? Nitajie jina.
alipewa Mwalimu Nyerere,
Kadi namba 2.
alipewa Ali Saksi.
Kadi sio kama alipewa, aliandika hiyo Nyerere kamwandikia Abdu, kamwandikia hiyo Nyerere kaandika Ali Sykes. Kadi namba 2 kajiandikia mwenyewe. Kadi namba 3 kamwandikia kaka yake Abdu. Kadi namba 4 kamwandikia Dosa. Kadi namba 5 kamwandikia Dennis Phombeah, Mnyasa huyu kutoka Nyasaland. Kadi namba 6 kamwandikia Dome Okochi Bude, Mkenya huyu. Na kadi namba 7 ya mzee John Rupia. Umesikia story hiyo popote ikielezwa?
Ndio maana nakwambia kumekuwa na changamoto ya historia kama hizi, ndio maana tukakutafuta mtaalamu uweze kutudadavulia baadhi ya mambo.
Haya, unamjua aliyejenga ofisi ya African Association? Wa viongozi wale waliojenga ofisi ya African Association unawajua?
Hapana.
Sasa vipi tutakuwa na historia ambayo haifahamiki? Alafu sema tunasherehekea, tunaadhimisha historia. Unaadhimisha historia gani? Unajua watu waliompokea Mwalimu kindaki ndaki siku za mwanzo? Umepata kumsikia? Wallahi ajabu sana. Endelea bwana.
Sasa kwa hili ambalo linaendelea kufanyika pamoja na changamoto hizo, lakini angalau kwa jitihada hizi za serikali katika kuwakumbuka hao, unaona lina ni muhimu.
Hawajafanya jitihada yoyote bwana, hawajafanya jitihada yoyote. Nenda ofisi ya CCM pale. Unajua African Association ilianzishwa vipi? Ilianzishwa baada ya Kwegi Aggrey, huyu alikuwa kutoka Ghana, Achimota College, kuja Tanganyika mwaka 24, akakutana na Kleist, ndio akamwambia habari ya kuanzisha umoja wa Afrika, kwa sababu wazungu, Waarabu, wa Asia walikuwa na vyama vyao. Umekwenda pale ofisi ya CCM ukaona picha ya Mzee Kleist, Abdu na Ali umempokea Nyerere hapa mwanzo.
Sasa maneno yako
Umekwenda pale ukakuta picha zao, au umekwenda popote kwenye ofisi ya CCM ukakuta picha ya Sheikh Suleiman Takadiri ama Sheikh Hassan bin Amiri, hawa watu ambao ndio walikuwa mbele kupambana na Waingereza, umepata kukuta kitu kama hicho?
kwamba jambo linaendelea.
Hakuna.
Sheikh Said, wewe umeona hiyo changamoto, sasa ni lako ni lipi kuhakikisha kwamba jambo hilo linajulikana kwa Watanzania wote kabisa, kwa sababu
Si ndio hii nakwambia, ndio hii nazungumza na wewe, ndio hii nakwambia wewe sasa, kuwa tunapotaka kufanya jambo basi tulifanya jambo kwa nani, kwa haki lillahi, kwa tunakusudia kusema ukweli, tusio tunababaishana tu.
ndio.
Unapiga simu nani, nini, nini, baba wa taifa nini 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 nini. Haiwezi kuwa hivyo.
Nataka ukinipigia mimi simu tuseme maneno ya kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mchango wako ni upi katika hili
Umemsikia Bi Mwamtoro? Umepata kumsikia Bi Mwamtoro? Bi Mwamtoro nyumba yake nyuma ya ofisi ya tano pale ya CCM sasa hivi, akifungua nyumba yake ile ua ule akikutanisha na ua wa ofisi ya tano, mwalimu akija kwenye nyumbani kwake pale kuja kufanya mikutano ya usiri usiku. Huyu bi mkubwa baada kumsikia popote anamtaja Bi Mwamtoro pale popote hajamtaja, na nyumba iko pale mpaka leo. Hata kwa kibao kinawashinda kusema hii nyumba ya Bi Mwamtoro ndio tulikuja sisi hapa tukifanya mikutano, mwalimu akifanya mikutano ya siri usiku hapa, na huyu mama akifungulia nyumba yake. Umepata kumsikia? Umepata kumsikia wakimtaja hawa binti Mafuta? Hawa ndio akina mama walisimama wanatembea nyumba kwa nyumba, Tatu binti Mzee, Titi Mohamed, nyumba kwa nyumba. Na hawa nimekutajia Dar es Salaam. Ukienda Kilwa pale unamkuta Biaza, ukienda Lindi unamkuta Sharifa binti Mzee, ukienda Tabora unamkuta Zarua binti Abdurahmani, unamkuta Nyaga binti Chai. Hao mbona hawatajwi watu wakawajua? Ha? Gangana.
Ndio,
Samani leo nimekuwa mkali kidogo, samani sana bwana, umenichokoza.
hamna shida. Sasa tunataka tujue mchango wako ni upi katika swala hili la kukumbuka hawa mashujaa wa Tanzania. Bila shaka sasa unataka hao ambao hawakuandikwa waweze kuandikwa, ndio mchango wako bila shaka, Sheikh Said.
Mchango wangu mimi, mchango wangu mimi nimeandika kitabu kizima hiki hapa, hiki hapa, na naambiwa university pale wanafunzi wakinitaja historia hiyo kwa kitabu hiki, walimu wanaambia hapana, msikitaje kitabu hiki. Ha? Nini hii? Mimi namjua mwanafunzi wa PhD anafanya historia ya andika historia ya Tanganyika. Basi katika ile literature survey kaweka kitabu changu, nani supervisor yake amwambia kiondoa kitabu hicho. Kitu gani mnataka nini? Tunaambiwa kuwa tano ilianzishwa kwenye taarabu. Tano ilianzishwa kwenye taarabu.
Sawa,
Tunaambiwa Yanga Afrika ndo ilikuwa Yanga Afrika, kulikuwa na mwanasiasa pale. Akina Salma Chakaobo walikuwa wa siasa wale, akina Rajab nani, akina Bangara walikuwa wanasiasa wale.
sawa Sheikh Said, tunakushukuru kwa sasa. Tutakurejea.
Asante.
Sawa, sawa.
Samani bwana, nimekufokea sana rafiki yangu leo.
Hamna shida. Haina shida.
Na wewe urushi kipindi hiki, wewe urushi hichi kimekushinda leo hicho.
Haina shida, haina shida.
Wewe sio na wazimu, basi leo nimekuonyesha wazimu wa Kimanyema leo. Khalid, asante bwana, kwa heri bwana.
Haya, nitakupigia baadaye sasa.
Inshallah, inshallah.
Nitakupigia, yes, nitakupigia.
Lakini utanyambua, utapata amana humo, utakatakata utapata kitu.
Haya, sawa. Inshallah, inshallah.
Amina, asante, asante.